Beba original, maanake shetani ataweka feki. Twende.
Na uzao wa nchi yako,
Na uzao wa nchi yako, maanake wewe katika nchi hiyo utakuwa ni mtu ambaye laana inakukimbilia wewe kwa sababu ya kukataa sauti ya Mungu.
maongeo ya ng'ombe zako
Yaani ng'ombe zako zitalaaniwa,
na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wale kondoo, yaani kondoo wadogo waliozaliwa wale na ng'ombe waliozaliwa wamelaaniwa wote.
Utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo,
utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka
na Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa, na katika yote utakapoweka mkono.
na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako,
Yani tafsiri yake ni kwamba mkono wako utapoenda kufanya kazi mahali popote umelaaniwa. Tatizo, umemkataa Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekubali akili yako ikuongoze, umemkataa Mungu. Nilikuwa nazungumza pale ndani, nikasema Biblia nzima, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali pengine panapoonyesha habari ya Mungu kumkataa mtu yoyote zaidi ya kitabu kile ambaye cha Wafalme. Anaelezewa mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikataliwa na Mungu. Mungu anasema nimekukataa Sauli. Biblia nzima hakuna mahali panapoonyesha mtu amekataliwa na Mungu zaidi ya Sauli. Alikataliwa tu baada ya kukataa kutii sauti ya Mungu. Alikataa kutii sauti ya Mungu na Mungu akamkataa. Ninakuombea jioni ya leo usikataliwe na Mungu. Ninakuombea jioni ya leo usikataliwe na Mungu. Nakuombea jioni ya leo usikataliwe na Mungu. Soma msomaji wangu.
hata uangamie na kupotea kwa upesi,
Utaangamia na kupotea kwa wepesi
kwa ule uovu wa matendo yako
kwa ule uovu wa matendo yako uliyofanya hayo matendo.
ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni
Yaani Mungu atakuambatanisha na magonjwa,
hata atakapokwisha kukuondoa
yaani mpaka unaondoka kwenye hii dunia,
katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
mpaka utapoingia kwenye ile nchi ambayo Mungu amesema utaenda, utapigwa na magonjwa. Yaani Biblia inasema ukikataa kutii sauti ya Mungu utakutana na magonjwa. Hebu twende kwenye faida, alafu nianze kuhubiri. Ipo katika kitabu cha 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii kufunza kuyafanya maagizo
maagizo ya Mungu
nikuagizayo leo,
nikuagizayo leo, Bwana Mungu wetu atakapokutukuza ya mataifa duniani hapa, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako utabarikiwa uzao wa nchi yako, utabarikiwa wanyama wako wote unaofuga, na maongeo ya ng'ombe wako
utabarikiwa uzao na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, maongeo ya ng'ombe wako wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako
ambao wanakula na wachawi kwako utabarikiwa,
na chombo chako cha kukandia unga.
na kile chombo cha kukandia unga
Utabarikiwa uingiapo,
utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
utabarikiwa na utokapo.
Weka makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Ushangilie sifa ya Bwana. Wewe shangilia, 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 piga makofi. Biblia inasema kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa, laana hizi zitaambatana na wewe, laana za mateso, laana za maumivu, utalaaniwa mjini, kile utachogusa kinakataa. Kuna watu hapa, wapo hapa, kila unachogusa kinakataa, kila unachofanya kinakataa. Nataka nikwambie, jichunguze kwenye somo hili tunapoendelea. Mungu wetu ni operation ya ajabu. Ninapozungumza hapa, mtu mmoja hapa anahudumiwa. Ninapozungumza mtu mmoja anahudumiwa. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema yeyote atakayemkubali Yesu